Na mambo vipi mtazamaji wa Ayoma TV? Leo tupo na hitmaker wa Bongo Hip Hop hapa. Mtaalamu huyo wa mambo yetu ya kuchana wanangu wa hip hop. Hapa tunakutana na mbabe mwenyewe wa mziki, Salmin the Swagger, mzee wa swaga. Mambo vipi bro?
Kama kaa kwaje?
Sawi.
Ile ile.
Ile ile, tumefurahi kuona uwepo wako siku ya leo.
Yeah, kitu kizuri.
Umetuandalia nini?
Vitu viko vingi ila kimoja hapo tumeandaa muziki mzuri. Tukae tu mkao fulani mzuri wa kusubiri mabomu.
Ukiwa kama miongoni mwa watu ambao ulikuwa umeisikia hii kitu inapromotiwa muda kidogo, kipi ambacho ulikuwa una, yani shauku yako ilikuwa nini hasa?
Mi bwana, tuseme Konde Boy watu tunamuelewa. Kwa hiyo amu yangu kubwa kuacha na mambo mengi, nimeacha mambo mengi walau nifike tu, sitaki kuona kwenye TV, sijui nataka nikae live yani nimwangalie Mnyamwezi anavyoua hapa na nini. Yeah, kwa hiyo nilikuwa na kiu tu ya kufika mahala hapa.
Nakubali sana Harmonize.
Sana sana. Anatisha, wewe unamwonaje?
Harmonize mbaya sana.
Mbadi. Ndio maana tukajita litembo. Sio katembo, litembo. Yeah.
Mnyama wa pori mwenyewe.
Mnyama fulani hivi.
Kipi anakufurahishaga sana? Maana Harmonize sometime anakuwa anagusia gusia midondoko yenu. Anakuwa anakufurahisha nini sana?
Kitu kikubwa mimi naweza nikasema kwamba wasanii wengi sana sasa hivi wamekosa message. Sawa? Wanajisahau sana, wengi wakishakuwa wamefikia kwenye piki fulani wanaona kama washamaliza, end of the day wanajikuta wanapotosha hata walio chini huku. Wasanii ni kioo. Kioo unabidi uiongoze vizuri jamii yako kupitia message zako. Sawa? Harmonize anajitahidi sana kwenye swala la message. Ukitazama wimbo kama Dunia, ukitazama nyimbo nyingi sana za Harmonize zinagusa sana kwenye message. Kwa hiyo kitu kikubwa anachonivutia sana bwana ni message zake. Message zinamfanya aendelee kuwa tembo na litembo na litembo.
Likubwa likubwa.
Likubwa likubwa.
Bwana Harmonize ni hitmaker wa ngoma mbalimbali na zinazidi kufanya poa kama unavyosema Dunia, lakini pia tukiitoa pia High School bado inazidi kufanya poa. Harmonize, ukiwa kama miongoni mwa watu ambao upo karibu sana na Harmonize, kipi ambacho unakifahamu sana kuhusu Harmonize kwa upande wako?
Kimoja wapo ambacho mimi naweza nikakipa ukubwa sana japo viko vingi, Harmonize ni mpambanaji. Hilo neno jeshi lisiwafanye mkahisi labda anategemea kuwa na watu wengi wamfanye au hivyo mnavyomuona. No. Harmonize kujiita jeshi, tunajua sifa ya mwanajeshi ni nini. Kwa hiyo kitu kikubwa sana ambacho mimi nakifahamu kwa huyu bwana, upambanaji wake. Harmonize ni mwanajeshi, lakini natamani nimuite zaidi ya mwanajeshi. Ila kwa kuwa yeye mwenyewe amejiita mwanajeshi, tuishie tu kwenye jeshi.
Lakini sasa hivi anajipa anajiita Bakhresa. Unahisi ile jina limetokea wapi na kwa nini Harmonize kajipa ile jina?
Unapofanya kitu inabidi kuwe na mrejesho mzuri. Jamaa anaingiza fedha, anapiga mkwanja mwingi, anapiga mwingi kwenye upande wa mkwanja. Katika upande wa mkwanja. Kwa kujiita majina makubwa makubwa kama Bakhresa na kadhalika, ni same kajitia kwenye kiti chake. Yeah, yeah, katendea haki.
Atendea haki. Alifanyia kweli Bakhresa, Bakhresa kweli limetulia.
Sasa ndugu yangu utajiita Bakhresa kati ya kufanania hata nao Bakhresa. Kuna watu wako chini ya Bakhresa hapa ambao wanamkopa kopa mikopo Bakhresa, ufanani nao. Utajitaje Bakhresa? Yeah, kwa hiyo tumejiita hivyo, usishangae siku ukasikia tumejiita majina wakubwa zaidi ya Bakhresa kwa ajili tu ya kutengeneza kitu. Jamaa anajua sana. Mwenyezi Mungu amjalie afike mbali zaidi kwa sababu tunafahamu Harmonize katoka wapi. Jamani, ya mtu anafanya vizuri apewe sifa zake.
Baada ya Harmonize kujiita Bakhresa, kujipa jina kubwa zaidi, wote kwa washangaza, lakini pia tumemwona msanii fulani naye kajipa jina lingine la bilionea, anajiita siku hizi. Unazungumziaje?
Leo kama niweke pembeni hivi
Exclusive kidogo kuhusu hilo.
hivi kuna ubongo tunaishi hivyo. Mimi niseme tu kitu kimoja, jitafute wewe, jitafute wewe, achana na huyu jamaa. Huyu jamaa sio kitembo, litembo. Alafu sasa hivi sio kibaresa, libaharesa. Sasa unasubiri bro jamaa tuwe jina lako, tuwe jina lako. Tafuta jina lako la kwako wewe, alafu tafuta muda wako. Hizo kiki tu. Hilo jina ambalo jamaa anajiita, mimi si mwenye kategoria, lakini niseme tu kwamba tumwache Bakhresa wa Bakhresa.
Wanataka kuiga njia.
Afu njia zingine zina miba, sasa mtaumia. Mwacheni huyu tembo. Wewe ushasikia tembo anaumia kwenye miba?
Hamna. Kwa wanavamia miziki ambayo hawaiwezi.
Sogeza hapa, sogeza hapa. Chui achomwe na miba?
Chui.
Wanyama wengine wengine wachomwe na miba?
Wanyama lakini wanafuatwa.
Chui, wanyama wengine wengine wanachomwa na miba, lakini litembo haliwezi kuchomwa na miba. Guli ile anakanyaga tu namna hii. Mwacheni jamaa aende zake.
Mishale mingi inarushwa lakini inadunda.
Inarunda gozi lile gumu sana. Ya gozi gumu sana.
Bwana Salmini ni mmoja wa hitmaker wa ngoma mbalimbali za hip hop. Watu wengi wamekuwa wakikukubali sana katika upande wa mishororo yako katika mziki wako. Kipi hasa huwaga unakitegemea sana, unakitumia mpaka unatolea kitu ambacho kinakuwa kweli hit song?
Feelings na kipaji cha kweli. Unajua kuna wanaosindikiza muziki na kuna wanaofanya muziki. Anayefanya muziki ana kipaji kutoka kwenye heart. Kipaji kutoka kwenye heart ni feeling na uhalisia wa mtu. Nikiwa kwenye muziki wangu mimi nakuwa na feeling tu. Nakuwa na hisia za kweli tu. Yeah, kwa hiyo nabebwa na feelings zangu tu, hisia za kweli basi.
Kwa hiyo kuna wengine wanafanya mziki wa aina gani?